Nyandila kutoka hapo mwana.
Uko kitengo gani pale?
Kitengo cha kubeba viazi, ngoja ngoja.
Nilijua tu, yaani ulivyokuja ndo maana nikauliza uko kitengo gani, nikajua kabisa huyu mtu ashuruba kazi nzito.
Huyo anataka bei gani?
Ah, hela magunia imetoka, hela magunia imetoka. Huyu hataki chochote, anataka umtongoze maneno mazuri tu, anataka maneno mazuri.
Mimi natongozea hela.
Anatongoza kwa hela. Ah, 1,000 11,000.
Unataka bei gani?
Yote tu 10,000.
Sasa angalia hata anataka 10,000 na kati ya akaunti huko imejaa.
Anza na 10,000 kwanza.
Okay.
Sema nataka hela bei gani? Unasema 10,000. Sema hela wanataka laki, 200,000. Sasa 10,000 anataka kununua
Anza na elfu kumi.
Sema utongozaji wa siku hizi wa kibabe, sema unataka bei gani? Eh, bwana, mbona ngoma itakuwa ngumu namna hiyo?
hela ya bando tu, hela ya bando 15,000, hela ya bando tu 15,000, hela anasema elfu kumi, anataka elfu kumi
Eh. Eh. Sasa pata picha, ndio mpenzi wako huyo. Ndani utakaa kweli?
Basi kaka, kwa kweli.
Eh? Hebu ngoja kwanza.
10,000 naondoka nayo hiyo.
10,000 lazima uondoke nayo kwa sababu gani? Ngoja kwanza tujaribu kwa mjomba, njoo. Ah, vijana wa sasa hivi ndio wa moto, ndio wako kwenye mapenzi hao, ndio umri wao uko kwenye. Hem, twenzetu.
Usinichiti baby.
Ah ah.
Usinichiti.
Ah ah.
Yeah.
Ah, hivi mapenzi yamekuwa marahisi hivi siku hizi eti ukimwona mtu tu unamgeuza geuza.
Njoo basi. Njoo basi. Eh?
Mbona hatari hivi?
Mbona unakuwa kama kina Shapande wewe?
Ah, mimi si niko hapa, unataka nikae wapi?
Sawa. Mambo mzima eh?
Poa.
Ah, tokea nilivyokaa pale chini umenichanganya, maana yake kwenye biginyashi haupo, ndembe ndembe haupo, ila sikiza, mi bwana, wewe nimetokea kukupenda kweli kweli, yani japo sina hela.
Mbona umekimbilia kwenye malipo?
Eh, maanake lazima nimwambie sasa, naona mimi nimevaa ndala za 2,000, hela labda 10,000 wapi?
Shida yako muongo, umesema umekaa, ulikaa wapi? Kuna viti hapa?
Pepo sio tokea huko nilivyokaa nimesema. Sasa
Kwanza sikia majina ya wakazi wetu, Pepo.
pepo la rodi, pepo la rodi,
Pepo la rodi. Pepo lenyewe ndio liko wapi?
Noma sana.
Ah.
pepo njoo, njoo pepo.
Sawa. Eh bwana, mimi naona hebu tumalize na mjomba wa mwisho tu, tumalize hii. Tumalize na
Kama unavyojua babangu, sadaka tumtongoze au sio?
ndio.
Inabidi tumwimbie ili atupende vizuri. So sura tu nzuri mpaka tabia na ukinipenda tu nitaweza kuvumilia. Wakisema yawi omba Mungu atakuwa kwa hiki kidogo sione unyonge pokea. Sawa tu shida zinanisumbua, sijakata tamaa, hilo nalo Mungu anajua. Hizi lobi msikose zinasumbua, wananiona kichaa, ipo siku atafagilia. Naumia sana wakikongelea kwamba nitakupa nini kila siku gari bamia. Swala tano mimsela nitakuswalia, nazidi momba Mungu malengo kufikia. We jamani, mke mkuta mke wangu yupo na bwana mwingine, niambie siku ni chawa. We mwanangu, mke mkuta mke wangu yupo na bwana mwingine, niambie siku ni hatari sana kama unavyojua.
Noma sana.
Yaani kwenye ngoma hiyo hiyo katongoza, kakubaliwa, kaoa, nasikia mke wangu umo umo.
Si unajua au tumtongoze tena?
Umemaliza?
Tumtongoze tena.
Mtamchanganya.
Kazi yangu fundi gereji bila tafuka bwana mimi siri.
Okay.
Oya mzee wa kemikali mpaka soni nachafuka nao ili ila mtoto anavyong'ara ng'ara mnaweza kuzania na milikiwa na kibosi wa Tandale.
Sasa ngoja niulize, ngoja kwanza. Basi. Ngoja kwanza, ngoja tumuulize, ngoja tumuulize mtongozaji, unaonaje katika wajomba wote waliopita?
Kama unavyojua.
Yuko vizuri, ana spidi sana.
Ana haraka kaoa umo umo kwenye Eh bwana, asante.
Mtoto mzuri lazima uwe spidi, si unajua?
Wewe nakubakisha hapa kwa ajili ya ngoma. Nahisi kama unaweza kufanya kitu eh?
Haina noma, tunaruka nao kama unavyojua.
Eh. Asante sana. Tupate picha ya pamoja.
Yeah, nilikuwa nalia nini?
Kama unavyojua.
Nilitesekaga na nini? Hey, aliniteka na nini? Alinisumbua na nini? Eti nandazi nachambua andazi.
Eti na bia, nachagua bia. Eti na ndazi, nachagua ndazi. Eti na bia, nachagua bia. Toka we, nenda we, nyacha we, bye we, toka we, nenda we, nyacha we, bye we, toka we, nenda we, nyacha we, bye we, toka we, nenda we, nyacha we, bye we.
Eyo Kwaro. Waue. Okay.
Nakula upepo, nimesahau mateso.